Yes, sisi Waswahili tuna kamsemo ketu kanasema kwamba ukimwaga mboga basi mimi namwaga ugali. Ni moja kati ya kauli mbiu ambayo inaenda kuunganishwa na wadau wa muziki na mashabiki na vitu kama hivyo. Na hili jambo bwana limeweza kutokea mara baada ya Harmonize kuonesha ile jeuri ya pesa, yani kuonesha kwamba yeye ni mwamba na hakuna kile ambacho yeye anashindwa kukifanya kwa sasa, kwa sababu yuko huru na yuko na pesa mingi sana, kama vile ambavyo mwenyewe amekuwa akizungumza mara kadhaa. Harmonize bwana kupitia watu wake wa karibu, moja kati ya meneja wake wa karibu sana, ameweza kutusanua kuhusiana na mchongo wa yeye kuweza kuvuta ndinga mpya, ndinga ambayo ina thamani kukaribia ile ndinga ya bosi wake wa zamani, kaka yake Diamond Platnumz, ile Rolls Royce yake, na inaelezwa kwamba ndinga hiyo inashuka nchini hivi karibuni. Kwa sasa iko bado inasafirishwa. Unajua vile ambavyo utaratibu wa magari huwa unafanywa, yani gari inaagizwa inapitishwa bandarini na vitu kama hivyo. So iko katika taratibu za mwisho kuweza kufika Bongo, na gari hiyo bwana ni 0 kilomita, yani mpya, yani hakuna rongo rongo, hakuna maneno maneno, wenyewe wanakuambia hakuna gamba mbamba. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho wao kama Konde Gang wamekuwa wakijivunia kwamba hawashindi kwa chochote. Sasa hivi ni moja kati ya record label kubwa ambayo imekuwa ikitazamiwa na ikiwa ikifanya vizuri, and of course mambo yanajionyesha wanafanya vizuri, hususan Harmonize amekuwa akifanya poa sana. Na kwa hili bwana la kuweza kuvuta ndinga mpya, ndinga ambayo ameamua yeye ataita Harmonize 1, yani Harmonize namba 1, alafu ametuambia atatuletea na Harmonize 2, 3 mpaka 7, na amekuwa akisema kwamba atatembelea kila siku ya wiki, kwa maana ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Jumapili. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia tunatakiwa tuvijivunie, lakini pia mashabiki wa Konde Gang, kama wewe ni shabiki wa Konde Gang ama shabiki wa Harmonize, onyesha comment ya moto pale, fire, yani shusha hapa comment ya fire ya emoji ama ya neno, tuandika neno fire alafu tukomentishe zaidi, kwa sababu itakuona kwamba wewe ni shabiki wa Harmonize kindakindaki. Na kwa hili jambo na kipi cha kuzungumza, niambie kwenye comment section niweze kupita nayo maoni yako, uniambie ni nini ambacho unakiangazia juu ya hili. Na watu wakasema kwamba ameonyesha jeuri ya pesa na amejibu mapigo kwa Diamond Platnumz kwa mara baada ya kununua Rolls Royce, na ametuletea ndinga yake mpya. Nitakusanua ni aina gani ukiwa umeendelea kusubscribe channel yetu Bongo Trend TV, kwa maana hapa ndiko sehemu pekee ambayo unaweza kupata matukio na habari kemkem ndani ya Bongo. Nikukumbushe tu kwa ambaye bado hujasubscribe, basi bonyeza subscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja, kwa maana utakuwa haupitwi na habari zote kemkem. So mwambie mwenzio kwamba sehemu ni moja tu ambayo tunaweza kukutana mimi na wewe na tukasanuana mambo mbalimbali na ukaelewa vitu vyote kuhusiana na stories za mastaa na kila kitu kuhusiana na stories za Bongo.